Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni vita kati ya Israel na Hamas, vita ambayo inazidi kupamba moto kila kukicha. Lakini pia taarifa kubwa ni kuhusiana na video ambayo imesambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, na katika video hiyo wanaonekana wanajeshi wa Israel wakitupa miili ya watu kutoka juu ya paa. Ni video ambayo imeonyesha wanajeshi wa Israel wakitupa miili ya watu kutoka juu ya paa, na Israel imesema kwamba inachunguza tukio la wanajeshi wake kurekodiwa wakitupa miili ya watu kutoka juu ya paa. Na kabla hatujakwenda kuiangalia taarifa hii kiundani zaidi, ni kwamba Wapalestina 14 wauawa katika mashambulizi ya hivi punde zaidi ya Israel huko Gaza. Majeshi ya Israel yamewaua takriban Wapalestina 14 katika shambulio la hivi karibuni la anga na makombora katika maeneo ya kaskazini na kati, kulingana na matabibu. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa maafisa walisema makombora ya Israel yalishambulia kambi ya wakimbizi ya Nuseirati katikati mwa Gaza na shambulio la anga likashambulia nyumba moja kaskazini mwa Gaza. Wakazi pia waliiambia Reuters kwamba vifaru vilisonga mbele zaidi kaskazini magharibi mwa Rafah karibu na mpaka na Misri. Jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vinavyoendesha shughuli zao mjini Rafah katika wiki zilizopita viliwaua mamia ya wanamgambo wa Hamas, wakapata mahandaki na vilipuzi na kuharibu miundombinu ya kijeshi. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema takriban Wapalestina zaidi ya 41,000, ikiwa ni pamoja na watoto zaidi ya 11,000, wameuawa huko Gaza tangu Oktoba 7 na wengine zaidi ya 95,000 kujeruhiwa. Umoja wa Mataifa umesema Wapalestina 689 wameuawa katika Ukingo wa Magharibi tangu tarehe 7 Oktoba. Idadi kubwa ya vifo vya watoto imewekwa kihistoria. Makamu mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa ya haki za mtoto aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa huu ni ukiukwaji mkubwa sana ambao ni nadra kushuhudiwa. Nchini Israel, mamlaka zinasema takriban watu 1,200 waliuawa katika mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka jana, huku watu 251 wakipelekwa Gaza kama mateka. Idadi rasmi ya Israel kwa wale walioshikiliwa huko Gaza sasa ni 101, ikiwa ni pamoja na watu wanne waliochukuliwa mateka mwaka 2014 na mwaka 2015. Wawili kati ya watu hao wanaaminika kufariki dunia. Moja kwa moja tuangazie habari ya video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huku Israel ikichunguza tukio la wanajeshi wake kurekodiwa wakitupa miili ya watu kutoka juu ya paa. Jeshi la Israel limeanzisha uchunguzi baada ya maafisa wake kupigwa picha wakitupa miili ya Wapalestina watatu juu ya paa la nyumba wakati wa uvamizi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Picha za tukio hilo zilizopigwa katika mji wa kaskazini wa Kabatia karibu na Jenin zinaonekana kuonyesha tingati la jeshi la Israel likichukua na kutoa miili hiyo. Picha hizo zimezua hasira kubwa. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema Ijumaa kuwa ni tukio kubwa ambalo haliendani na maadili yake na kile kinachotarajiwa kutoka kwa vikosi vyake. Maafisa wa eneo la Palestina wanasema kuwa takriban watu saba waliuawa na wanajeshi wa Israel huko Kabatia siku ya Alhamisi. Chini ya sheria ya kimataifa, wanajeshi wana jukumu la kuhakikisha kuwa miili, ikiwa ni pamoja na ya wapiganaji wa adui, inahifadhiwa kwa heshima. IDF ilisema ilifanya operation ya kukabiliana na ugaidi huko Kabatia ambapo wanamgambo wanne waliuawa katika makabiliano ya risasi na wengine watatu kuuawa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya gari. Alhamisi asubuhi, mwandishi wa habari mjini Kabatia aliiambia BBC kuwa wanajeshi wa Israel walikuwa wamezingira jengo moja mjini humo. Alieleza jinsi watu wanne waliokuwa ndani ya nyumba hiyo waliotorokea kwenye paa walivyopigwa risasi na mrenga shabaha.
Mapigano yaliendelea katika mji huo na yalipotulia, alisema aliona wanajeshi wa Israel wakipanda juu ya paa na kutupa miili hiyo ardhini ambapo ikapakiwa kwenye tingatinga. Hii ni moja kati ya habari kubwa, lakini pia mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.